Hello watu wangu wa nguvu. Baada ya DCI kuweza kukamilisha mkondo wa investigation kuhusu kesi ya mauaji ya kinyama Jeff Mwathi na kuwasilisha ripoti kamili kwake DPP, hasa ile ripoti ya senior government pathologist ambayo ilikuwa ya forensic analysis kubaini chanzo cha kifo cha Jeff Mwathi na wale ambao waliweza kuhusika katika kifo chake. Kumekuwa na mixed reactions na Wakenya hasa Martha Mwihaki Hinga wameweza kuwa na maswali tata kama nani aliweza kuua Jeff Mwathi, na iliweza kupelekea Martha Mwihaki Hinga akaweza kupost katika ukurasa wake wa Facebook na akasema hivi: "So who and what killed Jeff? This republic of ours is truly matoke." Yaani anamaanisha kana kwamba hii nchi yetu imekuwa ni kama matoke, yani hamna justice yoyote, yani haina mwelekeo kuweza kumpa mnyonge haki yake baada ya kufanyiwa maovu. Hii iliweza kupelekea some mixed reaction kutoka kwa mafans wake na Wakenya kwa jumla. Kama kuna huyu Wairimu Kimani WK aliweza kusema under unclear circumstances according to the DCI Kororia hau Kamuhari Kau. Na kuna mwingine anajulikana kama Esther Allison aliweza kusema kwamba freedom is bought and justice is for the rich. Someone is walking freely somewhere because they bought their freedom. Alafu kuna mwingine akasema the reasons I stopped justice for Jeff it cause I could sense DCI were just playing with our mind. Crown Murugi akasema the best justice in Kenya is mob justice.